Karibu tena kwenye kipindi chetu katika wakati huu ambao tunaendelea kuweza kumtizama sahaba Jalil Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, kuangalia msimamo aliyekuwa nayo kuhusiana na kisa kizima, kuhusiana na kisa hiki cha al-Isra wal Mi'raj. Huyu sahaba radhiyallahu anhu, baada ya kuletewa habari na vitimbi na vituko vingi sana na Makureishi wasiokuwa na wenye ufahamu, hawasikuwa na ufahamu wa haraka kwamba huyu ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanawezekana yakatokea kwake. Kama nilivyotoa mfano kwamba sio hili tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mengi sana kuhusiana na miujiza. Bali kuna siku moja bwana moja akawa anamtesa ngamia wake. Ngamia hayuko katika hali sawasawa, anambebesha mizigo mizito na anampiga sana na hampi haki yake kumpumzisha na kumpa chakula mbalimbali. Basi yule moja kwa moja masahaba wameketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja ngamia anatembea tu, anatembea ngamia moja kwa moja, anatembea anapita watu wote, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabada yatahamham, akawa anazungumza maneno yasiyofahamika kwenye masikio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ngamia anazungumza maneno mengine ambayo yasiyofahamika, yani hazungumzi ngamia, lakini anafanya mdomo kupeka juu na kuregea chini, kwa kuwa mnyama hazungumzi. Ila kwa muujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anazungumza na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaona shtaki yule mwenyewe kwamba anamtesa kabisa, anampiga, anampi haki yake, lakini akaona kwamba aliye na uwezo wa kumshtakia ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kusuluhisha mambo haya. Akaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushtakia habari hizi. Mtume akasita, akaita mwenye ngamia yule. Ni nani mwenye ngamia huyu? Akaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa kwamba ngamia huyu wako anakushtaki wewe kwamba unamtesa sana na humpi haki yake inavyotakiwa, haumpi haki yake vilivyo. Kwa hivyo uweze kumfanyia uadilifu mnyama wako, kwa sababu wanyama pia wanahisi uchungu kama sisi pia. Kwa hivyo ikawa haya yote ni miujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hata mnyama pia amemtambua kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miujiza mengi sana ambayo yalikuwa yanafanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapita Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajar yusallimu alayhi, jiwe linamsalimia, mti linamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea, kivuli kinakuja kinamfunika sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yalikuwa ni miujiza ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni mengi, na wala sisi hatukuwa kwenye maudhui ya kuangalia miujiza, bali tuko katika kutoa mifano tu kwamba haya ya kupelekwa kutoka Maqdis au kutoka Makka mpaka Maqdis, Baitul Maqdis, Baitul Aqsa. Hii Masjidul Aqsa, msikiti ule ni mbali kweli, lakini kwa sababu ule ni mtume wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anaweza kufanya anavyotaka. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah haulizwi analofanya, lakini wale wasiokuwa, wale wanadamu wote wanapofanya jambo lolote wanaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu alivolezwa kwamba je, unaweza kukubali kwamba mwana huyu rafiki yako ametoka katika usiku akaenda Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa, kisha katika usiku ule ule akarejea usiku na akarudi kabla hujapambaukiwa asubuhi, je, unakubali? Qala na'am. Abubakar Siddiq moja kwa moja akasema na'am, nakubali mimi. Inni la usaddiqu fima huwa ab'ad min dhalik, mimi ninamkubali kweli kuliko mambo marefu zaidi na makubwa zaidi kuliko hayo mnaniambia. Nyinyi mnaniambia ameenda Baitul Maqdis, bali mimi nakubali kwamba yeye ni mkweli kwa makubwa mengi kuliko hayo mnayoniambia. Usaddiquhu bi khabari samai fi ghadwatin au rawhatin, namkubali kabisa kwenye kusema habari. Akiniambia kwamba ameenda mbinguni, nitakumkubali kwa wakati wa asubuhi au jioni. Ikiwa ameenda asubuhi na karejea asubuhi nitakubali, au ameenda jioni karejea jioni nitakubali. Mimi nakubali kila kitu anachoniambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo habari hizo mnaniambia ameenda Maqdis, haya ni madogo tu, bali mimi naweza kumkubali kwa makubwa kuliko hayo. Inni la usaddiqu fima huwa ab'ad min dhalik, namkubali ya mambo makubwa kuliko hayo mnanieleza hivi sasa. Usaddiqu bi khabari samaa fi ghadwatin au rawhatin, falidhalika summiya Abubakar Siddiq. Habari za mbinguni, labda niambie kwamba nimeenda mbinguni, nitamkubali sallallahu alaihi wasallam, iwe ni wakati wa asubuhi au ni wakati wa jioni, nitamkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa jambo hilo la kukubali kwamba yeye ni mtume wa kweli katika mbele ya umati ya watu waliokuwa na vitisho, hakaitwa Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Abubakar ameitwa Siddiq kwa sababu ya kuwa mkweli katika msimamo wa Isra wal Miraj. Abubakar amekuwa mkweli kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya watu, kama vile alikuwa ni awwalul mu'minin, wa mwanzo katika waumini waliosilimu kukubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya watu bila kuficha ni nani? Ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Idhan ndugu yangu katika imani, hadha huwa Abubakar. Huyu ndiye Abubakar Siddiq ambao kila mara unamsikia Abubakar Siddiq. Akawa huyu ni sahaba bora kabisa baada ya umma wote, yani umma wa Kiislamu umefikiana kwamba ni mtu bora katika umma huu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mtu bora baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika umma wetu huu ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hakuna shaka katika hilo. Kwa hivyo ukipata mtu anamtia dosari Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu kwamba alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, ni hatari. Hajui anachonena na hajui anachosema. Kwa kuwa Abubakar Siddiq ni sahaba aliyekuwa na mfano bora wa kuigwa. Watoto wake wote walikuwa katika mstari mmoja. Hakuna mtoto wake ambao unasema labda ya Abubakar ni Muislamu wa kwanza na mtoto alikuwa hivi, kama tulivyosema. Ikawa yeye uongozi wake umekwenda barabara kuonesha Waislamu sasa msimamo alikuwa nayo Siddiq radhiyallahu anhu. Ndugu yangu katika imani, msimamo huu unataka imani, na msimamo huu unataka tawfik, na msimamo huu unataka mtu ambao kalbi yake ni salim, moyo wake umesalimika na maradhi, moyo wake umesalimika na ushirikina. Maanake msimamo kwenye dini ndio kitu ambacho ni muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiha sahaba moja, anamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha uwe na msimamo katika dini yako. Usipate mtihani kidogo tu ukawacha Uislamu. Usipate mtihani kidogo tu ukaficha Uislamu wako. Kuna mako tunajua kwamba kuna mitihani. Kuna wengine husema kabisa mimi si Muislamu. Kwa nini? Amepata mtihani kidogo tu. Toa mfano na watu kama hawa. Hona mifano watu hao waliokuwa watu wema, waliokuwa na misimamo kweli kweli kusema mtume ni mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mungu. Leo Abubakar amesimama msimamo huu. Wewe leo utasimama msimamo gani kutetea dini yako? Msimamo gani? Pengine unapata labda mtu anazungumzia mtume wetu Muhammad vibaya. Ni jukumu lako wewe kutetea mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpa nasaha yule bwana anayezungumza hivyo. Mwambie mtume wetu alikuwa hivi na hivi, kwa elimu yako ulionayo. Kama vile hawa walikuwa wanakuja kwa mtume kwa Abubakar radhiyallahu anhu kumkejeli mtume kwamba ni mrongo, lakini Abubakar msimamo wake akasimama sawa, hakupigana nao kwa sababu vita haina faida. Hakuwapiga, hakuwatukana, lakini aliwajibu kwa busara na kawajibu kwa hikma na kawajibu jibu ambalo kwamba linawakinaisha na kuwatosheleza na kuwaruhusu kuondoka na kuelekea makwao. Akawaambia kwamba mnakubali au mnasema hayo, basi hayo ni madogo tu, mimi namkubali hata kanieleza ameenda mbinguni. Falidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofahamu, lama arafa sidqa Abi Bakrin ittakhadhahu sahibahu, alivyofahamu ukweli wa Abubakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu rafiki yangu ni mkweli na wala hawezi kunisaliti katika kila jambo, akamfanya kweli ni rafiki yake. Kila mara Abubakar yuko, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko sehemu, Abubakar yuko. Hata kwenye vita, kwenye khema ikiwekwa Mtume ameketi kwenye khema au kwenye tenti pale amepumzika, utapata jirani yake ni Abubakar. Popote Abubakar. Msikiti akikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirani yake ni Abubakar popote. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafahamu kabisa kwamba huyu ndiye rafiki ambaye anaweza kuwa ni sababu ya kupeleka Uislamu mbele na wala sio rafiki yake ambao anaweza kumsaliti. Kuna baadhi ya watu ambao unakuwa na rafiki na mtu kabisa, lakini kwa sababu yeye ana maslahi katika masala yale, baada dhalika anakuja na kusaliti na nakuacha kabisa katika njia panda. Lakini katika watu wema waliopita, mfano wa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu hakuwa katika mfano huo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, uliza nafsi yako kwamba ni nini ambao umefaidika nayo katika kisa hiki, maukifu gani ambao unaweza kuwa nayo katika dunia hii. Maana kuna baadhi ya watu watakuja kukupatia challenges katika kukukejeli. Nakumbuka kama mimi nilivyokuwa nikisoma chuo kikuu au nikisoma shule ya msingi, nilikuwa katika skuli ambao Waislamu ni wachache sana. Ikawa tunapoenda kuomba ruhusa kwa walimu wakuu au kwa mwalimu mkuu ambao ni anatusimamia katika chuo kile. Basi tulikuwa tunapata matatizo sana. Tunapewa ruhusa, lakini wakati tunapoenda kuswali Jumaa, watoto wanasimama dirishani wote wanatukejeli sisi, wanapiga kelele wakisema mnaenda kuinama tu, nyinyi mnaabudu Muhammad. Unakuta vitu kama hivi ni matatizo ambayo unakumbana nazo. Sasa wewe unaweza kukejeliwa kasala kama hilo ukatokwa na imani, ukasema kwa nini mimi nimekuwa kwenye dini ya kukejeliwa, dini ambao unakuta kwamba watu wengine wanakukejeli kwamba pengine labda wewe ndo katika jamii yote nyinyi watano ama wewe na mkeo ndo kama Muislamu katika eneo lile. Usikate tamaa, kuwa na msimamo katika dini yako. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ila ta'atika, ya muthabbit ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Nipe thabati katika dini yako, nipe thabati katika kumtii wewe ya Allah, ili uweze na msimamo wako katika kuendelea. Na kuna kitu kizuri sana katika maisha ya binadamu kuwa na msimamo, kama vile watu wema hawa walikuwa na msimamo. Kwa hivyo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, pamoja na kwamba yeye ndiye alikuwa rafiki mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini challenges na zile changamoto mbalimbali hawezi kuacha kumwandama yeye. Kila mara anapata changamoto, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofanya jambo tu wanakuja kwake kumwambia, unasema mrafiki yako, muangalie sasa. Unasema rafiki yako, muangalie, anasema hivi. Lakini pamoja na hayo alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwa ni sababu ya kumrudisha nyuma katika hali yoyote, kwa sababu unapokuwa umeshapenda kitu, unapenda kitu na kile kitu ambacho kimetengenezwa nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam amedhihirisha Uislamu na amehifadhiwa na Allah kupitia kwa ami yake. Na Abubakar radhiallahu anhu kaingia Uislamu, kamehifadhiwa na Allah kupitia kwa watu wake, kwa sababu walikuwa na mheshimu. Pamoja na hayo akawa na msimamo mpaka akaja akawa ni khalifa ya Waislamu na kuongoza Waislamu kabisa katika hali nzuri sana bila kuwa na dhiki na dosari yoyote. Ndugu yangu katika imani, nakusihi sana uwe ni mwenye kupenda kusoma visa vya masahaba ili kupe maelekeo ya kuishi katika maisha yako. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu unaposoma sehemu nyingi sana unakuta kwamba imeandikwa radhiyallahu anhum. Hawa ni masahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, hiyo miujiza ilikuwa si miujiza ya mchezo mchezo, kwa sababu Isra wal Miraj mpaka leo imekuwa kuna sura kamili ambayo inaitwa Al-Isra wal Miraj. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa kwenda kuliwazwa, kisha aregeshwe duniani aje ambie watu habari hizi ameziona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ako kwenye Isra wal Miraj ameona mambo mengi sana, na mpaka alivyokwenda kule peponi akaonyeshwa hali mbalimbali, akarudi duniani kuweza kueleza watu habari. Na hii ilikuwa ni kuweza kumpa yakini pia kwamba haya tunaleta dawa hii bila shaka ni dawa ya haki, na sisi tunaenda sehemu fulani, maana kashaonyeshwa uzuri wa pepo ni hivi na pepo iko hivi, akaja kuletea bishara njema kwa walioko duniani. Lakini rafiki yake wa karibu ndio wa kwanza kusadikisha jambo hili baada ya kukadhibishwa na Makureish. Kwa hivyo tuwe wa kweli na tuwe watu wenye msimamo kupenda dini yetu katika mitihani mbalimbali utakapopata na utapatikana nazo, kuwa ni wenye kusubiri, kuwa na msimamo katika dini yako, na Allah atakupa thabati na utakufa katika msimamo wako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kama vile Abubakar radhiyallahu anhu alivyokuwa. Mpaka hapo inshallah tunakomea hapo, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik mpaka wiki ijayo ama siku zingine inshallah taala tuendelee kama kawaida. Jazakumullahu khair wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.